Siku moja nikwambia tarehe 17 nikaacha.
Tarehe 17 ukaacha. Kwa kuzichoka, kwa sababu gani umeacha?
Zinachosha zile, maana unaweza ukasahau ukasema labda sijameza, kumbe umemeza, unameza mara mbili.
Zinakuchosha. Unaweza
Usicheke dokta, yani wewe
sicheki kwa maana nafurahi dada yangu.
unaumia.
Hakuna mtu anayeweza akafurahia mwenzake anapata matatizo kama ana akili timamu.
Ni kweli kabisa,
Hapana.
unaumia, maana unaweza kusema umemeza, unaenda kulala, unashtuka, sasa hivi ni nimemeza dawa kweli, nimemeza sijameza,
Sidhani kabisa. Kumbukumbu inapotea, unajikuta unameza tena.
nameza tena. Kwa hiyo unameza mara mbili, inazidi kujaribu mafigo nini.
Sasa ni hivi, nisikilize vizuri unielewe.
Nakusikiliza.
Mtu anayekula ARV, na ndio ilivyo, yani ndo uhalisia. Unapoamua kula ARV, maana yake umeamua sasa kuishi na kinga mbadala. Sawa? Zile kinga asili umeachana nazo.
Nimetoa
Sasa ARV kuna watu wanakwenda nazo alafu inafikia sehemu haziwakubali. Kwa mfano umezila muda mrefu sana,
miaka 13 na tatu,
miaka 13, kiwango cha kutosha, kiwango cha kutosha, sio kiwango kidogo. Sasa ukiacha haraka ARV, mwili lazima upitie kwenye mapito ambayo sio mazuri,
tena mabaya sana, sio mchezo,
na hapo ndio wanapochukua advantage madaktari kusema virus wamerudi. Hapana, ukweli ni kwamba ile kinga yako umeiacha na ile kinga feki umeiacha, mwili ubaki hauna kinga, unatetereka.
unatetemeka.
Ni sawa sawa ulikuwa unakwenda kulia, sasa unarudi kushoto kwa nguvu bila taarifa, na watu wengi wanapotea kwa sababu hiyo. Ndio maana mimi nilifundisha mtu anayeamua sasa kutaka kuachana na ARV lazima atengeneze juisi ya vitu vinne. Ile inakuja kuigadi damu na kuifanya zile kinga ndogo ndogo zianze kuzaliana ili ziweze kukabiliana. So unapoiacha ile ARV, ule mwili sasa unaurejesha sehemu ambayo ulikuwa haupo. Sasa kama ukuwa makini, lazima utapotea tu. Na usipotee eti oh, aliacha dawa virus wakapanda. Ile ni propaganda ya kipumbavu. Lakini uhalisia unapoamua kula ARV, hata Brigadier Rupogo wakati ana staff aliwaambia, unapoamua kwenda kula ARV, maana yake usiziache, kwa kuwa wewe mwenyewe umesha sign kuwa sasa ninatumia njia hii, ndio mtaachana kwa njia mbili tu, utaziacha mezani, wewe watakupeleka makaburini. Lakini kama hivyo zinakuchosha, nafikia sehemu unakunywa mara mbili kwa kusahau, kutokana na ile tension ile au ile pressure, lazima uende nayo taratibu. Lakini kama ukwenda taratibu utapoteza mwelekeo. Sasa mimi nilishauri vitu vinaolinda damu kwa mtazamo wangu, ndio hivyo ambao nilifundisha kwenye mtandao, ile juice,
Jinsi gani?
kitunguu saumu na beetroot.
Vitu ndio
Kuna matango, matunda fulani kama viazi vyekundu hivi vya kuongeza damu vile wanasema vile, unachukua vile na matango.
wanasema vinaongeza damu.
Katakata unachanganya, uvimenyi unavikosha, alafu unachukua habati soda ya chenga, unachukua na mdalasini. Hivi vitu viwili unavichemsha kwenye maji ya vikombe ya lita 8 mpaka inabaki lita 5. Baki lita 5 unachuja na kitambaa safi. Ukishachuja na kitambaa safi, unachukua yale maji ndio unaenda kublenda ile, kusaga, kutengeneza juisi.
Kusaga hiyo nini, viazi na tango na vitunguu saumu.
Vile vitu vitatu na kitunguu saumu,
Hii ya mdalasini unaichemsha
mdalasini na habati soda unachemsha,
chemsha
unapata maji ya lita 8. Yaani maji unachemsha zitoke lita 8 sijui lita 5.
sana
Unachuja vizuri. Ushachuja yale maji unaenda kublenda kilo 1 ya beetroot na kilo 1 ya matango yale mafupi ya kienyeji na kitunguu saumu.
vile
Una blender ile unachuja, aumenyi, unachuja.
unayamenya au ndo hivi hivi?
Ushachuja unachukua ile maji yale ndio unaenda kublend ile, unatengeneza juisi. Sasa inatoka grade 1 na grade 2. Unachuja na kitambaa vizuri ile ya kwanza. Sasa ile itaihami damu yako, itaisaidia damu na ule uchafu unaondoka. Ndio maana mtu anaoacha ARV ghafla anaweza akapima leo akapata negative, kesho akapima akakuta positive, na si real positive, ni ule yale mabaki ya ile dawa. Kwa sababu mtu anayekula, wewe fanya research fupi, chukua hata hichi kipimo chao wanachosema Unigold hichi, chukua Unigold. Kwa mfano unakula ARV kwa muda wa mwezi au wiki 2 au wiki 3. Wakati una meza ukipima, huu mstari utakuwa mwekundu sana. Online mstari ukiwa mwekundu, ule mwingine utakuwa mweusi. Acha kula mwezi, pima, huu mstari wa Unigold utakuwa umeshuka. Kwa anayekula ARV na hii online akiweka vipimo vyao vinatoa picha hizo mbili, na inakuwa ni ile dawa ina sana pale ina react inatoa. Kwa hiyo ukifanya ka research kadogo kakujionea uhalisia utaona iko hivyo. Sasa hapo hapo ukichukua kipimo kingine ukipima kinakataa.
Kwa nini
Ndio waulize madaktari wenu, waulize kwa nini damu yangu inatoa majibu tofauti na kwa nini nyinyi mnataka hivi tu, vipimo vingine, vipimo viko 18, vingine vyote havitaki, wanataka Unigold, wanataka na hivyo.
na ile tu? Kwa nini sasa havitoi nini?
Na
Si unachukua tu vipimo chochote unapima.
utazungumza nao mkikutana. Kila la heri. Kwa hiyo sasa inabidi utumie miezi 3. Mimi na wewe tutafutane baada ya miezi 3.
Sawa, narudi.
Utakunywa mara mbili.